Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa mchangiaji wetu wa mwisho ni Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku. Karibu sana Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kupata nafasi ya kuchangia. Kwanza kabisa nimpongeze msemaji mkuu wa serikali Dr. Abasi ambaye pia ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara hii. Watanzania tunafahamu kazi ambayo umeifanyia nchi yako, na katika kipindi cha awamu ya tano umekuwa msemaji mzuri wa serikali katika mema, lakini katika hata mishale, kwa kuwa umekuwa msemaji wa Tanzania nayo imeshakuwa kwenye dijitali, vijana wameelimika. Mheshimiwa Spika, naomba nikumbushe mchango wangu wa mwaka 2019 wakati wa bajeti. Nilizungumza 18, 19, nilizungumza humu ndani. Nikasema katika sehemu ambayo wizara imefeli ni wizara ya michezo, hususan kwenye kitengo cha kwenye upande wa filamu. Nikasema wasanii wetu waliokuwa maarufu sasa wamegeuka kuuza madanguro na wengine kujiuza kwa wanaume wa jinsia moja. Lakini nilionekana muongo hapa, na ninakumbuka Mheshimiwa Shonza, naibu waziri, alisimama akasema nithibitishe. Ilikuwa tarehe 22. Tarehe 24 mimi niliwaleta wasanii na mashirikisho yote, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akatusikiliza. Moja ya matatizo, na Juliana akiwemo, bahati mbaya Mheshimiwa Mwakyembe hakuwepo. Moja ya mambo yaliyozungumziwa, yeye aliulizwa swali na Waziri Mkuu, ungekuwa wewe ungefanyaje? Tasnia hii totally wasanii wote walimlalamikia aliyekuwa katibu mkuu, katibu mtendaji wa bodi ya filamu Mama Fiso, wote hakuna hata mmoja aliyemtetea. Na waziri mkuu akamuuliza naibu waziri, ungekuwa wewe ungetoa jibu gani? Akasema kwa kweli huyu haiwezekani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilikuwepo, ilikuwa mchana. Na waziri mkuu akatoa maagizo atolewe kwenye ile nafasi. Sasa cha kusikitisha Mheshimiwa Spika, baada ya kuagizwa kumtoa kwenye ile nafasi kwa sababu ameua industry, baada ya muda mchache sasa ndo mkurugenzi wa utamaduni. Maana yake agizo la waziri mkuu lilipuzwa na badala yake akapewa zawadi. Maana yake mashirikisho yote hauwezi kupitisha sera yoyote kwa sababu hawa walioteuliwa wakawekwa kwenye nafasi yake. Sasa amewekwa mkubwa juu yao, lazima document zote zipite kwao, halafu ndo ziende kwa katibu mkuu. Hii kitu Mheshimiwa Spika haiwezekani. Kwanza ni kumdhalilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini cha pili, labda watueleze walikaa kikao gani, waliona mbinu gani mpya zilizowafurahisha kama wizara wakaamua kumpandisha cheo badala ya kumshusha cheo kama alivyoelekeza waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, ungekuwa unaweza kupita huko mtaani bila ving'ola, wasanii wa Tanzania uliokuwa unawajua wanang'aa, wale ulikuwa unawaona picha za zamani, wana ukurutu, hata Msukuma anang'aa leo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Mwakyembe ukisimama hapa, hili liko serious, utuambie ni kanuni gani ulizotumia kumpromote Mama Fiso, na wasanii wanakusikia Mheshimiwa Spika, wanamsikia Mwakyembe ukiwa unajibu. Tutachukua answer, tutachukua hata sauti ili na wao wasikie. Ni kitu gani kilichokufanya kumuona yeye ana mbinu mpya ukaamua kumpandisha cheo, ili hali mashirikisho yote kule UDOM yalimkataa Mama Fiso na waziri mkuu akamuondoa kwenye nafasi yake. Na ila pili, Mheshimiwa Spika, Mama Fiso huyu ndo ameshiriki kutengeneza kanuni za mwaka 2012 zikaua tasnia kabisa ya Bongo Movie. Na hata tungepiga debe namna gani Mheshimiwa Spika, kama hatujabadilisha kanuni hatuwezi kwenda popote. Na Mheshimiwa Waziri, unafahamu Waziri Mkuu alitoa maelekezo 21, lakini moja ya elekezo la muhimu ilikuwa ni kwamba mbadilishe kanuni. Mpaka leo toka mwezi wa 4 mwaka jana umeshaletewa, sijui usaini kwa sababu gani, labda kama utakuwa na sababu. Mheshimiwa Spika, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutusikiliza, tulienda kwenye kikao na Mheshimiwa Rais kule Ikulu, wafanyabiashara.
Moja ya mambo ambayo tulimuomba ni wasanii wenyewe waliomba kwa waziri mkuu kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari, alikuwa tayari anawapromote wasanii, anaitwa kampuni ya Steps. Alikuwa na kiwanda cha kutengeneza vitu vyote kama huko China. Kwa sababu ya kamisheni za kina Mama Fiso wakazunguka huko, wakazunguka, wakamdisturb mpaka akafungiwa na TRA. Mheshimiwa Rais alitoa msamaha pale wa shilingi bilioni 3 kiwanda kifunguliwe. Enda wakatoa msamaha wa shilingi milioni 10. Wewe mpaka leo unalazimisha mtu afungue kwa kanuni mbovu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, pengine hamkupitia kwenye biashara nyewe, mmetoka vioni na kupata vyeo. Hebu jivishe wewe leo ungekuwa unaendesha hiyo biashara labda ya bilioni 10. Mheshimiwa Rais kafuta kodi. TANESCO amefuta deni la bilioni milioni 10. Wewe kusaini tu document watu waingie mtamboni mpaka leo mwaka mmoja. Mheshimiwa Spika, sio sahihi. Mambo mengine yanauma. Najua Mheshimiwa Mwakyembe ni rafiki yangu, lakini leo utanisamehe kidogo mheshimiwa, nishughulike kidogo. Ukisoma kwenye ukurasa wa 29 unasema mnafanya jitihada ya kuyaunganisha mashirikisho COSOTA, BASATA, sijui na bodi ya filamu, halafu nayaunganisha ili yakamsaidia nani? Watu wote wameshafilisika. Mheshimiwa Spika, hii kitu inauma sana na ninamwomba msomi Mheshimiwa Mwakyembe aliangalia hii swala ili kuweza kuwasaidia wasanii. Mheshimiwa Spika, tulivyoalikwa na Mheshimiwa Rais wasanii pale Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Rais kwa kuguswa na wasanii alitoa shilingi milioni 100 mpaka leo kuzitengenezea utaratibu. Unawaambia Mheshimiwa Spika, unawaambia wasanii mashirikisho ya filamu eti leteni mpango kazi. Watu hawana ofisi, hawana hata 100 mfukoni. Unawaambia wakupe, hawana ofisi, hawana katiba. Unawaambia wakuletee mpango kazi, wanakaa wapi kujadili kuandika mpango kazi? Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Mwakyembe, kiukweli kama heshima yako inataka kushuka ni kuacha hili taifa limeua hii industry ya sanaa, hasa Bongo Movie, ambayo na nyinyi wabunge wenzangu mnafahamu kabisa kwamba tasnia hii ilikuwa inachukua watu wa rika zote wenye vipaji, hata wa darasa la 7 ilikuwa imeajiri watu kibao. Leo tunaiua mikononi mwako, msomi mkubwa wa chuo kikuu Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Lazima ukisimama hapa usimame na vitu vizuri ambavyo vitatushawishi. Lakini lingine ni kuhusu waganga wa kienyeji Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Ni kuhusu waganga wa kienyeji Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi hii. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Spika, wizara hii ya habari kwa kweli ni wizara nyeti, wizara ambayo inatuhabarisha habari nyingi nyingi au kubwa kubwa zinazopita katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo inastahili sifa. Ni lazima tuwapongeze waziri na naibu waziri pamoja na watoto wa habari kwa kazi nzuri wanaoifanya kutuhabarisha Tanzania na wengine. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nchi yetu au dunia imeelemewa na korona. Hili ni janga la kitaifa, hili ni janga la dunia, na kwa kweli nchi imetikisika, dunia imetikisika, uchumi umetikisika, nchi imeingia hofu. Wallahi, hii ni bakora ya Mwenyezi Mungu. Maradhi haya hayana tiba ila ni maelekezo na kufuata taratibu tunazopewa na wataalamu wetu wa afya. Kwa kweli ni mtihani mkubwa. Hii ni bakora. Mwenyezi Mungu haleti jambo ila tukuwa tumemkasirisha. Yawezekana tumefanya makosa au tumefanya makosa. Kuna nchi zimehalalisha hata ndoa ya jinsia moja. Hili ni kosa ambalo kuwa hata kwenye kitabu chochote hamna. Nchi kuna dhulma zimeenea katika dunia, kuna mambo makubwa makubwa. Kwa hivyo lilobakia ni kumlilia Mwenyezi Mungu ili atuondolee janga hili, janga la dunia, janga lilokuwa halina dawa. Mheshimiwa, tukiacha hivyo tunaingiwa na mafuriko. Mafuriko nchi nzima inatikisika. Kila mkoa watu wanakufa. Vyakula vinasombwa na maji. Yote hii ni bakora ya Mwenyezi Mungu. Nasema turudi kwa Mwenyezi Mungu kumlilia ili atuondolee janga hili na maafa haya yalotufikia. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Habari ni wizara nyeti, na kila siku tunaililia sisi inakuwa bajeti ndogo. Si haba mara hii imeongezwa, lakini pamoja na kuongezwa bado haitokamilisha mipango yake. Kuna viwanja chungu nzima ambavyo kuwa vinasitishwa, havijaendelezwa kukosa fedha. Tunaelekezea na wafadhili, lakini si haba pengine mara hii tutaanza kuvijenga viwanja vyetu ili kuboresha tuliyokusudia. Mheshimiwa Spika, chombo cha TBC ni chombo chetu cha taifa, walizungumzia mwenzangu hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.